Mzee, heshima yako.
Nashukuru, kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa. Kwanza hongera kwa mzazi kuja maeneo haya mida kama hii, inakuwa ni wachache sana wenye mioyo kama hiyo.
Asante, asante sana, nashukuru.
Labda kitu gani ambacho kinakufanya mzee, siku ya leo tumekuona maeneo haya hapa, umekuja kumsupport mtoto wako?
Bwana, kikubwa kuja kumsupport dogo, kikubwa kuja kumsupport dogo kwa kile anachokifanya, mimi mwenyewe nakubaliana nacho. Na ndio maana umeona usiku huu nimeamka, nimekuja kuamsha popo. Yeah.
Ni wazazi wachache sana ambao tunaona huwa wanakuwa hivi kama ambavyo uko wewe. Wewe unahisi kitu gani ambacho kipo ndani ya moyo wako tofauti na wazazi wengine ambao wanashindwa kuwasupport watoto wao kwenye talent ya sasa hizi za muziki ambazo huwa yupo nayo kama mtoto wako?
Kikubwa kujitambua. Kikubwa kujitambua kwamba kama mwanao unamwangalia mwanao ana kitu gani, anapenda nini. Umeona kama mtoto anapenda mpira, basi msupport kwenye mpira. Ana benzi kwenye muziki, msupport kwenye muziki. Kwa hiyo ukiwa unasema bwana iko mistake, bwana iko hivi, unamfanya mtoto asiendeleze kile kipaji chake alichokuwa nacho. Kwa hiyo kikubwa mimi kilichonileta hapa kwamba kumsupport mtoto hiki alichokuwa amekipenda, basi na mimi namsupport ili afike mbali zaidi. Yeah.
Safari ya Meja Kunta hasa kwenye muziki, watu wengi sana wameanza kumjua mwaka 2019. Mzee, baba mzazi wa Meja Kunta, wewe kwa upande wako ilikuwaje kwa mara ya kwanza Meja Kunta wakati tunamsikia anaanza kuimba muziki wa Singeli, wewe kwa upande wako ulichukuliaje?
Tangia hapo kwanza singeli nilikuwa siipendi. Ni kweli niseme kweli singeli nilikuwa nisipendi kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba ni muziki wa kiuni. Umeelewa? Na ukiangalia mara kwanza singeli kweli unakuta kwenye vigodoro nini mazingira yao sio mazuri. Umeona? Kwa hiyo nikawa sikubali. Lakini kidogo niliposikia kana anaingia katika singeli kidogo nikawa sikubaliani naye. Lakini nilipomuita bwana mdogo, bwana hivi na baba nini, kwamba kikubwa yule nilichokuwa namsupport alikuwa anacheza mpira. Alikuwa ni mchezaji mzuri mpira, nilikuwa nasupport, nilikuwa nahisi atafika mbali. Sasa alipoingia huko nikaona kama mwanangu anapotea. Umeona? Lakini baada kuona kwamba ndio alichokipenda na nikajaribu kusikiliza ngoma zake na nimekubaliana nazo, kwa sababu ngoma zake sio singeli ile ya wauni. Umeona? Singeli ambayo anasikiliza kijana, mzee, mtoto, umeona, anaipenda. Kwa hiyo na mimi nimemsupport afanye hili na lingine. Yeah.
Kwa dua zako zote umemwekea.
Dua zangu zote ziko mbele yake.
Mzee, baba mzazi wa Meja Kunta, tunaona pia sasa hivi Meja Kunta akiwa anafanya collab na wasanii kama LAVALAVA, ni mwanamuziki mkubwa sana. Na nyimbo ambayo ni nyimbo yake ambayo Meja Kunta amemshirikisha LAVALAVA ni nyimbo ambayo imekuwa kubwa. Wewe unamuonaje Meja Kunta kwa muziki wake, ikiwa sasa hivi ndio anaanza safari yake, lakini anaonekana watu wengi na watu wakubwa sana kukubali ule uwezo ambao yuko nao? Unaweza ukazungumziaje hapa?
Unajua kipaji hakijifichi. Kipaji hakijifichi. Ukiwa na kipaji na ukiamua ukitoa kinaonekana. Kwa hiyo Meja Kunta kwa kipaji alichokuwa nacho, na hakika kabisa akitulia na akaamua kufanya mziki vizuri, akasikiliza vijana, wazee, watoto, akasikiliza ushauri, then anaweza akafika mbali zaidi ya hapa alipo. Kwa sababu hapa ni mwanzo tu. Lakini nafikiri kama atakuwa ameachana na mambo mengine, nachomueleza ananisikia, na ushauri anaopata kwa watu ambao waliotangulia katika muziki, akakubaliana nao, akaona huu mbaya akaachana nao, huu mzuri akaenda, nafikiri anaweza kufika mbali zaidi ya hapa. Sababu nilipata mshtuko kwa sababu ni kijana wangu wa kwanza na nampenda zaidi, na katika sanaa hii aliyoingia mimi mwenyewe napenda muziki, umeelewa vizuri hapa. Kwa hiyo nilikuwa namsupport kwa kiasi kikubwa. Sasa baada ya kuambiwa ghafla amefariki, kwa kweli nilichanganyikiwa. Lakini baada ya kuambiwa sasa bwana hajafariki, yuko hai, mimi nimepata furaha. Kwa sababu nahisi kama vile acha sisi siku alozaliwa, yani kama kazaliwa upya. Kwa sababu mtu anapokuambia bwana amefariki, utegemee kumuona tena. Kwa hiyo ukikata tamaa ghafla unamuona kumbe yuko hai, yani furaha yake inakuja mara mbili ya ile ya mwanzo iliyotokea. Kwa hiyo mimi na support sana muziki wake na naomba aendelee zaidi ya hapa alipofika.
Sasa kama mzazi sasa baada ya kupokea taarifa amefariki, alafu baadaye ukaambiwa yuko hai na mambo ambazo zilikuwa zikiendelea ni mambo ya kiki. Kama mzazi ulichukua hatua gani kuweza kumkanya mwanao, kwa sababu kitendo kilikuwa si kitendo kizuri ambacho ameamua labda amekifanya kama kiki?
Kwa kweli baada ya kumuita na kuongea naye sikuweza kufika mbali zaidi, kwa sababu kwa yeye mwenyewe alikuwa ananihakikishia, na kwa muda ule ambao nilikuwa naongea naye ilikuwa ni muda mchache sana kutoka katika lile tukio ambalo lilotokea. Kwa hiyo kwa hali yake ambayo nilikuwa namsikia, kwa jinsi alivyokuwa analalamika na alipokuwa analia kwamba lile jambo lililotokea hata yeye mwenyewe alikuwa ameumia kupita maelezo, kwamba kama kuna mtu alikuwa amelitengeneza, umeona bwana. Lakini yeye akaniambia, baba, mimi mpaka napata tukio, mpaka nafikia asubuhi ya siku ambayo naambiwa kama kuna 1 2 3 kwenye mitandao, niliumia sana kiasi gani, na nikakumbuka wazazi wangu wapo katika hali gani. La kwanza alitafuta Simu ya wazee wake ili aweze kuongea nayo na kujua kwamba yeye yuko hai. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo na kukaa kuzungumza naye, akaniambia baba, kwa hili ambalo lilotokea kwa kweli hata sijui nini cha kuweza kufanya. Alikuwa anafika mbali sana, siwezi kuzungumza alikuwa anataka nini alifanye, lakini nikamwambia inawezekana ikawa ndio changamoto ya muziki. Sanaa umeingia, piga konde moyo, baada ya hili litakuja zaidi ya hili. Kwa hiyo endelea na muziki. Hilo kubwa nilimwambia.
Okay, ulikuwa ukiwa unamsupport sana kwenye mpira tofauti na mziki, na sasa hivi anaonekana kufanya vizuri sana katika mziki, na wewe umekuwa moja kati ya watu ambao wanasupport sana katika mziki wake. Sasa vipi kwa upande wa mama, hamkuwa mkienda tofauti kwamba yeye hataki Meja aimbe na wewe labda unaimba na yeye unahitaji aimbe, hamkuwa mkienda tofauti?
Hapana, hilo alikwenda tofauti. Kwanza labda niwaambie jambo moja. Mama yake Meja mzazi na mimi tulikuwa tumetengana muda mrefu sana. Lakini nashukuru Mungu, baada ya hapo tulikuwa tunalea mtoto, umeona bwana, kwa ushirikiano. Na baada ya hapo nikawa na mama yake, wanasema mama mlezi, umeona? Lakini ukiwajumlisha sasa hivi hao, yani mimi nasubiri kwenye jinsi gani ya kumsupport Meja. Mimi mwenyewe nasubiri kwa sababu wao wameshikana, wameungana katika jinsi gani kumsupport mtoto wao. Yani kama mngekuja hapa wenyewe mngeona jinsi gani wanavyomsupport mtoto wao. Kwa hiyo mama zake wawili wote ni supporter kubwa sana upande wake.
Mzee, unaweza ukatuweka sawa hapa jina Meja Kunta, unaweza ukatuweka labda asili ya Meja Kunta, jina lake hasa anaitwa nani?
Meja Kunta jina lake asili anaitwa Alidi Mwalami Sadiki Mtumbuka.
Na ili Meja Kunta aliyekueleza lilikujaje?
Sio alinieleza, ili Meja Kunta nalijua A to Z. Ili Meja Kunta bwana, yani kwamba ili Kunta ni jina la kwangu mwenyewe wakati huo kidogo niko kijana katika jina lile la changamoto lile. Kwa hiyo nikawa naitwa Kunta Boy. Umeelewa vizuri?
Kunta boy.
Hilo ndio lilikuwa jina langu. Umeelewa vizuri hapo?
Kwa hiyo hilo jina kama amerithi
Kama Merisi, na ili Meja kwamba kwa sababu na mimi kidogo nilikuwa mtundu mtundu wa mambo fulani katika maisha, umeona bwana. Kwa hiyo kila sehemu nasimama na madaha hayo jamaa bwana kiboko kama mwanajeshi fulani, kama yeye kawa anaitwa Meja. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho kabla sasa hivi sijamia nilipo nilikuwa naishi Buza. Kwa hiyo kipande kile cha pale Buza chote kwa ananifahamu kwa Meja. Kwa hiyo mwanangu naye kawa jina hilo ndio limemkaa. Kwa hiyo jina hilo la Meja limempata yeye kuliko hata mzazi wake. Sana alipolingiza sasa kwenye sanaa akaweka na baba yake lile lile zamani lile.
Limekaa.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wananifahamu kitambo wanajua Meja Kunta ni nani, huyu Kunta Boy ni nani.
Kuna tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba Meja Kunta tumemuona sasa hivi yuko karibu sana na Wasafi, watu wakisema kuwa ipo mipango ya chini kwa chini ambayo watu kama hawaisomi kuwa kuna mipango ya kusainiwa Wasafi Meja Kunta. Wewe kama mzazi ambaye ni mwanao, nadhani vitu vingi anakuwa anakueleza, unaweza ukatuweka sawa hapa ili mradi wa Tanzania na wapenzi wanaofuatilia media zetu waweze kutambua kitu gani ambacho kinaendelea.
Yeah. Bwana, kwanza labda niwarudishe nyuma. Nasema tuna support muziki wa Meja Kunta na tunategemea afike mbali zaidi. Kwenda Wasafi nafikiri ni brand kubwa. Unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo kama itatokea hilo tuna support. Unaelewa vizuri. Lakini mpaka hivi sasa Meja Kunta hajawahi hata siku moja kuniambia bwana baba labda Wasafi wananinyemelea 1 2 3, hapana kunifahamisha hilo. Kama lipo basi litaonekana. Yeah.
Lakini wewe unavyoviona hivi support ambazo zinatoka Wasafi kwa kama mzee unazionaje?
Mimi nafikiri katika moja ya muziki kwa sababu Diamond nafikiri ndo mkurugenzi wa Wasafi. Umeelewa? Diamond ni mpenda muziki. Umeelewa? Mimi mwenyewe ni shabiki wake namba 1 kwa sababu yani hana ile roho wanasema hapa kuyo kuyo, hana roho ile kwa kuyo, umeona? Kwa sababu akiona huyu kijana ana kipaji then anamnyanyua. Kwa hiyo kaona kijana yupo na kinajimeka na nini, lakini kijana ana kipaji, ngoja tufanye kitu. Nafikiri ndio hiki kama kilichokuwepo, na mimi ndio nimekuja kusupport. Kwa hiyo mimi nampa big up sana na aendelee kuwa hivi, na pale itapofikia kwamba then kuja kukaa naye pamoja katika kufanya muziki, mimi namsupport kijana wetu ili afike mbali. Yeah.
Lakini kwa sasa muziki umekuwa umegawanyika kidogo. Kuna watu ambao wengine wako upande huu, wengine wako upande huu, na Meja sasa hivi yuko karibu sana na Wasafi. Na by the way mwanzo alikuwa akisapotiwa na upande wa pili ambapo ni Clouds, ambako hawana maelewano mazuri sana na Wasafi. Hivyo huoni kwamba itamtengenezea utimu na yeye Meja kuwa yuko upande mmoja? Wewe kama mzazi labda unaweza ukaliongelea lipi ili kwa Meja Kunta?
Hili katika kuliongelea siwezi kuliongelea kwa kutenganisha. Kwa sababu gani? Meja Kunta anatafuta mafanikio. Unaelewa vizuri hapo. Kwa hiyo anaangalia maslahi. Akiona Wasafi wana support kubwa anaweza kafika mbali, ndipo anapoangalia bila kujali kwamba wao Wako kinamna gani kibiashara na nini, umeona? Lakini anachokiangalia ni maslahi wapi atapofikia. Umeona bwana. Then Clouds nao wamekuja juu jinsi gani kwa hivi, anaangalia maslahi yake. Then wakaweza kumnyanyua, yuko pamoja. Na hilo huwa anamwambia siku zote, asiangalie kwamba huyu kagombana na huyu, huyu hivi, afanye vya, afanye mziki. Yule atakayemuona bwana huyu anafaa, basi ataangalia maslahi yako vipi, anafanya kazi.
Lakini kuna msemo wanasema kwamba jicho la mzazi huwa linaona mbali sana. Je, kwako wewe unatamani Meja angekuwa aende Wasafi ama abaki huko ambako alikuwa akisapotiwa mwanzo?
Nikisema kwamba bwana natamani aende Wasafi nitakuwa nakosea. Kwa sababu gani? Kwamba Meja kama Meja asingefikia hapa, basi huku chini walianza watu. Nafikiri Meja ameanza tangia wakiwa mtaani, huyu anamsupport ile, anamsupport ile, wamekuja nani EFM. Nafikiri EFM nahisi ni wa kwanza kwa sababu nilikuwa namsikia anamsupport kiasi gani. Umeelewa vizuri hapo? Wamekuja Clouds nawasikia, leo nawasikia Wasafi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu, kwa yoyote yule ambaye anamkubali Meja, namsupport awe juu, na akiweza kulifanya hilo afanye. Yeah.
Okay, ukizungumzia mastaa wanaofanya singeli kwa sasa huwezi ukamwacha Meja Kunta. Na siku zote ustaa unakuwa ni mzigo ambao unakuwa na mambo mengi sana, hususan masuala ya watoto wa kike hivi ama zile. Kwa mtoto wako wewe labda ungetamani awe katika mahusiano ya aina gani, labda na mtu maarufu ama mtu ambaye siye maarufu, mkwewe yani?
Mimi mkwe wangu anamtaka mkwe ambaye mwenye maadili. Unanielewa vizuri hapo? Kwa sababu leo tuko katika maisha ya sanaa. Umeona? Lakini then kesho na kesho kutwa itakuwa maisha mengine ya kawaida. Sasa ukisema labda uchukue mwanamke kwa sababu labda ni mzuri sana, yupo katika mazingira haya, huwezi kujua kesho yake itakuwaje. Umeelewa eh? Lakini namuombea apate mwanamke mwenye maadili mazuri, na nafikiri Mwenyezi Mungu akimjalia itakuwa hivyo. Unajua Meja ana mtoto, unafahamu hilo? Sasa huwezi kuamini kwamba jinsi gani huyu aliyokuwa naye leo akisema angalie mazingira huko akipepesuka itakuwa sio. Lakini kama naye amemuona huyu ana maadili yake mazuri, is okay, kwa sababu kwanza ujue huwezi kumpangia mtu mapenzi. Unaelewa vizuri hapo? Yule anayeona huyu nampenda ananifaa, akiangalia wewe unatakiwa mzazi umshauri, bwana umemwangalia mara mbili mara tatu, yuko vizuri, basi is okay.
Na mzee, tukumbuke kwanza nikurudishe nyuma kidogo, kipindi zimevuka zile skendo za kifo kwa Meja Kunta amefariki.
Umeelewa vizuri?
Alionekana dada ambaye ni mwanamuziki naye anaitwa Ambalulu. Aliposti picha akasema kuwa tangulia baba, ila tuliyofanya itabaki moyoni mwangu. Wewe unahisi Ambalulu alikuwa anamaanisha kitu gani? Kuna kitu gani ambacho alifanya yeye na Meja Kunta mpaka akaamua kuandika vile kwenye ukurasa wake wa Instagram?
Labda limemtoka la moyoni mwake, kwa sababu siwezi jua, nafikiri kama unavyoona leo mimi nimekuja kumsupport hapa Meja Kunta, lakini siwezi kujua wakwe zangu wako wangapi, wako vipi, umeelewa? Lakini nayemtambua ni mmoja. Kuna mwingine nilimuona tena ameposti kwamba alikuwa anahojiwa, anasema kwamba amekutana na Meja Kunta South Africa na nini, umeona? Sasa siwezi jua kijana labda alipata ndani ya kwenda huko akakutana naye. Sasa huwezi jua kwa sababu ni mtoto wa kiume. Unaelewa vizuri hapo?
Kijana amekuwa Meja kama baba.
Amekuwa Meja kama Meja. Na anavyofikiri kama hivi sasa mada zetu, na ili huwa anamwambia sana, fanya mziki, kwenye mziki kuna mambo mengi. Changamoto kubwa kwanza ni hilo. Ukifanya masiala ndoto zako zitakuwa hazifiki. Umeona? Kwa hiyo namwambia mara nyingi sana awe makini katika hilo.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.